Mpendwa, ufungulivu wa kudumu kwenye maisha yako hasa wa kimungu una mahusiano na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ni vizuri ukawa ni mtu wa kusamehe. Ndiyo, jitahidi kusamehe. Jisamehe mwenyewe, wasamehe wale waliokuzunguka. Tukiwa duniani kuna makwazo mengi. Kuna watu wanatumiwa na shetani kuumiza maisha yetu, kuumiza furaha zetu, kutuondolea amani ya siku. Kuna wakati unaweza ukakwazwa, yani moyo wako unasikia sijui siku ya leo imeharibika vipi. Mtu anaweza kutumika kukuondolea baraka ya siku yako, akakukwaza, moyo wako ukachafukwa na ukajikuta siku nzima imeharibika. Usiruhusu uchungu na maumivu vikutawale. Jifunze kuchukulia mambo makubwa kama kitu kidogo. Hata kama mtu amekuumiza, mtu amekukwaza kwa kiwango gani, jifunze kuambia moyo wako kwamba niko duniani na haya ni mapito na hili litapita. Ruhusu kwamba tuko duniani, makwazo yapo. Alafu hata ungekwazika kiasi gani, ungeumia kiasi gani, hauwezi kubadilisha uhalisia wa kile kilichotokea. Unaweza kubadilisha uhalisia wa kile kilichotokea kwa kuchukulia mambo makubwa kama kitu cha kawaida. Alafu kwa kufanya hivyo, adui aliyekuwa amepanga shambulizi hilo atasema wewe sio mtu wa kawaida. Ataona na kiwango kikubwa. Lakini zaidi ya hayo, kusamehe mtu aliyekukosea kunafungua malango ya kuomba vizuri na maombi yako yaweze kukubalika mbele za Mungu. Kitabu cha Marko sura 11 mstari wa 25. Yesu alitufundisha hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Ikiwa kuna mtu amekukwaza, amekuonea, amekuumiza, amekufanyia ubaya, Mungu akupe kuachilia, Mungu akupe kusamehe. Utaishi kwa muda mrefu, alafu utaweza kumshinda shetani kirahisi. Shetani anatumia lango la uchungu, yani uchungu ambao unauruhusu kuumize, machozi ambao unaruhusu yatoke kwenye macho yako, muda ambao unakaa unaumia, huo muda kwa shetani ni muda mzuri wa kuweka mapando yake ndani yako. Ukitaka ufunguliwe kirahisi, usikubali hayo. Kuwa sasa, yani upige hatua mpya kiroho. Ndiyo kuna maumivu, ndiyo kuna watu wanaudhi, kuna watu wanakela, wanaleta hasira, yani mpaka unasema Mungu, natamani huyu mtu umuondoe asiwe mbele yangu. Lakini tuko duniani, maudhi yapo, makwazo yapo. Pengine naongea na wewe, kuna jambo limekuumiza, kuna maumivu unayopitia ambayo umefika mwisho, unasema Mungu mwenyewe nisaidie, nimechoka. Jambo la pili, jitahidi ili uweze kupata ufungulivu wa mambo ya kiroho. Jitahidi sana kutengeneza wewe na Mungu kwa kuomba toba, rehema na msamaha. Mwambie Mungu akusamehe, usijihesabie haki. Yaani ni vizuri kutubu mbele za Mungu. Usikimbie haraka haraka kupeleka mahitaji yako na yale ambayo yamekukwaza na yale ambayo unaona akili yako imefika mwisho. Tengeneza na Mungu kwanza. Tengeneza na Mungu kwanza. Yaani Mungu anapenda watu wawe na mahusiano mazuri na yeye. Anapenda tuwe na mahusiano mazuri na yeye. Kuna wakati unasema Mungu sikusikii kwa sababu kuna mahali haujatengeneza vizuri na Mungu. Kitabu cha Isaya sura ya 59 ukianzia mstari wa 2 na kuendelea. Biblia inazungumza kwa habari ya mahusiano na Mungu katika kuomba msamaha na vile dhambi inavyoweza kutuzuia kupokea vitu vya kiroho na Mungu kutusikia. Jitahidi kutengeneza na Mungu kwa kuomba rehema. Tubu kwa ajili yako, tubu kwa ajili ya mtu uliye karibu yake au uliye karibu naye. Omba rehema kwa ajili ya familia yako, kwa sababu shetani anaweza akatumia lango la mtu wa karibu yako kufunga baraka zako au kufunga ufungulivu wako. Na nikukumbushe jambo hili ya kwamba mahusiano ya wewe na Mungu yanaweza kufanya baraka ziingie kwenye familia. Inaweza kufanya watu wengine hata kama hawaamini kupitia wewe wakapata ufungulivu. Hata kama hawamjui Mungu kupitia wewe wakapata ufungulivu. Kwa hiyo tubu kwa ajili yao, omba rehema kwa ajili yao, omba msamaha kwa ajili yao, litakuwa ni jambo la maana. Usiache kuomba msamaha mbele za Mungu. Unaposikia moyo wako hauna amani, unaposikia umemkosea Mungu, jitahidi kuomba msamaha na utengeneze na Mungu. Itakusaidia kwenye kufunguliwa.
Usijihesabie haki, hata kama uchumi wako uko vizuri, hata kama una kiwango kizuri cha maisha, hata kama una furaha kiasi gani, kumbuka kumwomba Mungu msamaha. Kumbuka kumwomba Mungu msamaha. Kumbuka kutengeneza na Mungu. Kumbuka kutengeneza na Mungu. Mungu ukitengeneza naye itakusaidia kupata matokeo makubwa ya kufunguliwa katika dozi za kiroho ambazo unaendelea nazo. Itakusaidia kupata ufungulivu mkubwa na utakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Moyo wako utakuwa na amani, hautakuwa na chochote ambacho kinapata shida ndani ya moyo wako. Jambo lingine ambalo ni jambo la muhimu katika safari ya kufunguliwa, na natamani uyafahamu mambo haya kabla sijakuombea na kabla sijaomba na wewe, ni muhimu sana. Mungu anapokupa neema ya kugusa wengine, Mungu akikubariki wayakumbuke wengine. Baraka zetu Mungu hatupi kwa ajili yetu wenyewe. Na hiki nimejifunza binafsi. Mungu anapokubariki jifunze kumbariki mwingine. Mungu anapokuinua jifunze kuwainua wengine. Jifunze kuweka mahusiano na Mungu kwa kutoa. Si tu kwenye kanisa na si tu mbele za Mungu, jifunze pia kwa watu waliokuzunguka. Kumbuka kama una wazazi, kumbuka kama una watu ambao waliwahi kushika mkono, wakumbuke. Itakusaidia sana. Na baada ya hayo pia kumbuka kujiunganisha na Mungu kwa sadaka yako. Shetani muongo sana, anaweza kukuhubiria kuhusiana na sadaka kwamba sio kitu cha muhimu. Mtu wa Mungu, hakuna ufungulivu, hakuna mahusiano mazuri na Mungu kama hakuna sadaka. Sadaka ndio inatuunganisha na Mungu. Yaani kati ya kitu kinachotuunganisha na Mungu ambacho ni daraja, sadaka. Sadaka ni muunganiko wa sisi na Mungu. Sadaka ndio inahusisha imani. Sadaka ndio inahusisha namna ya sisi na Mungu kuunganika. Yaani hata mimi na wewe tumeunganika kwa sadaka ya Yesu Kristo. Mimi na Mungu tumeunganika kwa sadaka. Yaani sadaka ya Yesu Kristo ndio imetuunganisha. Sadaka ya Yesu Kristo ndio imetuunganisha, imetuweka pamoja, imetufanya tuweze kuwa pamoja, imetufanya tuweze kuwa watu wa moja. Jambo lingine ambalo ni jambo la muhimu, jitahidi si tu kuomba, jitahidi kupitia neno la Mungu. Soma hata kidogo. Hata kama uelewi, soma, kuna siku utaelewa. Kuna maandiko ambayo mtumishi wa Mungu anakuwa anayatoa katikati ya maombi au mahubiri, yatumie na wewe, pitia. Itakusaidia kukaa karibu na uwepo wa Mungu. Itakusaidia kukaa karibu na uwepo wa Mungu. Jambo la kukuongezea, jitahidi unapokuwa kwenye maombi ili uweze kuomba kwa muda mrefu, tafuta nyimbo zako za kuabudu, za maabudu zenye uwepo wa Mungu. Ruhusu zikusindikize. Au andaa mahubiri na maombi ambayo huwa nayatoa, yaandae kwamba leo nitaomba maombi kadhaa, nitaomba ombi labda la hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, yaweke kwenye playlist, alafu anza kuomba nayo. Likitoka hili nenda hili, likitoka hili nenda hili, likitoka hili nenda hili. Mtu wa Mungu, usipofunguliwa, si Mungu anayeishi anakaa pamoja na wewe. Maana kuna miungu mingine. Kwa sababu principles za Mungu, moja principle muhimu ni hizo, moja kanuni muhimu ni hizo. Ili ufunguliwe na Mungu unahitaji mahusiano na yeye. Haiwezekani ukatengeneza mahusiano na Mungu alafu Mungu asikufungue, Mungu asikuponye, Mungu asikuweke huru. Hiyo haiwezekani. Na ndio maana ni muhimu kutengeneza mahusiano na anayetuponya ili iwe rahisi sisi kupokea uponyaji, ili iwe rahisi sisi kufunguliwa. Nataka nikuombee sasa. Bwana Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Kuna mwingine kuna mahali panamsumbua, amegusa mahali panapomsumbua. Mwingine imani yake imeinuka, anaona kuna mahali anavuka. Kwa shida yote ambayo mtu wa Mungu huyu ananisikia nayo, Mungu ninaomba ukutane naye. Mwingine amechoka, mwingine amekata tamaa, mwingine kuna vita anapita, kuna mahali anahitaji msaada wako. Mwingine kuna mahali anakuhitaji Roho Mtakatifu ukae ndani yake. Ni wakati huu nakuomba Roho wa Mungu shuka. Ni wakati huu kuna mtu anahitaji mahusiano na wewe, naomba umsaidie. Ninakuomba Mungu umwezeshe. Kila roho za kukata tamaa, roho za kuona kwamba haiwezekani, naziondoa. Madhabahu ya giza, uchawi wa kila namna nauondoa. Nguvu za kiganga, mapepo na mandoto mabaya ya usiku, roho za kucheleweshwa, kukataliwa, kuzuiliwa, mapepo ya miungu, maroho ya kurisi, uchawi wa mikoba, uchawi wa vitabu, uchawi wa njia panda, uchawi wa mayai, naamuru upasuke. Navunja kila kilichokufunga, kila roho ya hofu na uoga, wasiwasi na vitisho, toka, toka kwa jina la Yesu.
Achia mtu huyu afunguliwe, achia mtu huyu afunguliwe. Ewe roho ya uharibifu, ewe mtawala, ewe nguvu ya kipepo unemzuia mtu huyu, naamuru umwachie, naamuru umwachie. Wewe mshtaki, unemshtaki kwa makosa yake, unemshtaki kwa hofu, unemwendesha kwenye hiyo tamaa. Kuna kitu anatamani aache, anashindwa, amekuwa mtumwa wa hicho. Naamuru kwa jina la Yesu ufunguliwe. Yesu akuweke huru, Yesu akuweke huru na kutenga na kila nguvu za giza. Mungu akufanyikishe kwenye uchumi, mapato yako yakainuke, biashara zako zikainuke, njia zako zikafanyikiwe, kazi yako ikafanyikiwe, maisha yako yabarikiwe. Kila kitu ambacho kilikuwa kibaya kwako naamuru kishindwe, na kiondoa, naondoa ubaya wote, naondoa mashambulizi yote kwako, kwa familia yako, kwa uzao wako. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Neema na radi ya kimungu ikufungue. Malaika wa mbingu walio tayari kutufungua, walio tayari kusikia tunasema nini, na watuma waje kwako, wakupe uzima, wakupe uponyaji, wakupe wepesi. Wewe uliyegusa mahali popote, pokea uzima, pokea uzima, uwe mzima. Na kama kuna mashambulizi yametumwa kwako, na arudisha kwa aliyetuma. Back to the sender, rudi kwa aliyekutuma. Kila mashambulizi ya nguvu za giza, ya hofu, ya mashaka, ya kuchanganyikiwa, ya kuvurugwa, ya kuharibiwa, na kataa. Toka mashambulizi, toka pepo la mashambulizi, ondoka kila mashambulizi, na ondoa mashambulizi yote, yashindwe, yaondoke. Toka kila nguvu za giza, ngome za kuzimu, yeyuka, toka. Moto, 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 moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, funguliwa na iachilia damu ya Yesu kwako, ianze kunena mema, ikufungue. Damu ya Yesu kuweke huru, damu ya Yesu kuweke huru. Pokea uhuru wako, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguliwa uchumi wako, mikono yako, hatua zako, njia zako, mipenyo yako, mandoto mabaya, vitisho vya kila namna vikuachie. Pokea neema, pokea uzima, kibali chako, ukang'ae kila mahali, ukatambulike katika damu ya Yesu. Na achilia ufungulivu, na achilia majibu ya kimungu yaambatane pamoja nawe. Pokea uzima, pokea wepesi, pokea mafanikio na ushindi katika kila jambo. Baraka za Mungu ziwe juu yako. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini ujumbe huu na maombi haya yamekuvusha, na hakika Roho Mtakatifu amekuongezea kitu. Endelea kuomba, usikate tamaa, ushindi upo. Ungana tu nami katika maombi, nifuatilie tu mtu wa Mungu, yaani nifuatilie tu, usiache, usikatize dozi. Usiseme nimeombewa mara nyingi, mtumishi wa Mungu amenitumia maombi mara nyingi, mtumishi wa Mungu nimeona maombi yake mengi. Mungu yuko kazini, Mungu anakufungua taratibu taratibu. Naamini utawekwa huru na utanipa ushuhuda. Najitahidi kuweka ushuhuda kwenye status yangu, ujaribu kuona watu wanavyofunguliwa, na ujue kwamba kama Mungu amewafungua hao, basi Mungu ni yule yule atakufungua na wewe, wala hana upendeleo. Kwa wakati wake atakujibu sawa na haja ya moyo wako. Usiache maombi, usiache kumpenda Mungu, usiache kumtumaini Mungu, usitumaini miungu tena, imetosha. Umeitumikia dunia vya kutosha. Mwamini Mungu, mtumaini Mungu. Umejaribu mambo mengi, haujapata majibu. Weka imani yako kwa Mungu. Mungu atakusaidia na hakika Mungu atakutendea mema. Ubarikiwe sana. YouTube channel andika Maombi ni Dawa kama hauko YouTube. Na kama uko YouTube, bonyeza alama ya kusubscribe iliyoandikwa subscribe kwa neno la Kiingereza. Ukibonyeza hiyo, bonyeza na hiyo kengele, na utakuwa mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Na wewe unanifuata kwa njia ya TikTok, Mungu akubariki. Nimekuwa na wafuasi wengi ambao wanabarikiwa na huduma yangu. Nafikiri ni zaidi ya watu karibuni wanaenda kwenye 100,000 wanaobarikiwa na Maombi ni Dawa. Nawe pia unaweza kaingia TikTok, andika Maombi ni Dawa au andika Pastor Godwin Ndelwa. Ukiandika tu hivyo nitakuja. Utakuwa mmoja kati ya watu wanaopokea vipindi vya kiroho. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri. Mungu akubariki. Neema ya Bwana